وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na fiqhu sunna katika mlango wa sunanul wudu, sunna za kutawadha. Leo hii tunaondokea sehemu hii ya 14 baada ya kuzungumzia juu ya habari ya italatul ghurrat wat tahjil. Sehemu ya 14, al-iqtisadu fil ma'i, ni kubana matumizi katika utumiaji wa maji. Wa in kana al-ightirafu min al-bahri, hata kama ni kuyateka maji hayo katika sehemu ambayo ina maji mengi kama baharini. Al-iqtisadu, moja katika sunna za kutawadha ni kufanya ufupisho, ni kubana matumizi fil ma'i, katika maji. Wa in kana al-ightirafu fil bahri, hata kama ni kuchota maji hayo baharini. Dalili ya kwamba kubana matumizi katika maji katika kutawadha kuwa ni sunna, li hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, ni kutokana na hadithi ya sahaba wa Mtume Bwana Anas ibn Malik ambaye amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaghtasilu bis-sa'i, mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa anakoga kwa maji yapatayo pishi. As-sa'i arba'atu amdadin, na pishi ni kiwango cha vibaba vinne. Akikoga Mtume kwa maji yapatayo pishi, ila khamsati amdadin, mpaka kutimia vibaba vitano. Wayatawaddau bilmudd, na akitawadha Mtume akitosheka kwa maji yapatayo kibaba wingi wake, yakimtosha kabisa kutawadhia. Hakuwa akimwaga maji ovyo, kwani hayo maji ni moja katika neema kubwa sana za Mwenyezi Mungu kwa viumbe, bali ndiyo lazima katika uhai. Basi kuyatumia kwake maji, Uislamu umeweka kuwa ni chombo cha kutekelezea ibada. Mtu inabidi akoge kwa maji, atawadhe kwa maji, lakini vile vile huku anayatumia, ikiwa hakuna lazima ya kuyatumia maji kwa wingi, basi ayatumie kwa kiasi ya haja yake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii kuwa Mtume akikoga kwa maji yapatayo pishi mpaka vibaba vitano na akitawadha kwa maji yapatayo kibaba, imewafikiwa juu yake na maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Wa an Ubaidillah ibn Abi Yazid, na kutoka kwa sahaba bwana Ubaidillah ibn Abi Yazid, anna rajulan qala, kwamba mtu mmoja amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kumwambia Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, ila baba yake. Alisema huyu bwana Ubaidillah ibn Abi Yazid kwamba mtu mmoja alimuuliza Ibn Abbas, kam yakfini min alwudu, ni kiasi gani kinanitosha mimi kutawadha, maji ya kutawadhia ni kiasi gani kinanitosha mimi? Qala, Ibn Abbas akamjibu, muddun, ni kibaba kimoja tu kinakutosha kabisa kutawadhia. Qala, yule bwana akauliza tena, kam yakfini lilghusl, ni kiasi gani kinanitosha mimi kwa kukoga sasa? Qala, Ibn Abbas akamjibu akamwambia, sa'un, ni pishi inakutosha kogea. Faqala ar-rajulu, yule bwana akasema, kwa kiwango hichi la yakfini, mimi hakinitoshi, siwezi kukoga mimi kwa maji yapatayo pishi. Takogaje? Kazoea kumwaga maji bila ya kiasi, au pengine kwa wakati wa sasa amezoea kuingia kwenye showers, anauachia mfereji umwagike unapotaka mwenyewe, au amezoea kuyatia maji kwenye dishi la kukogea kama basi lile. Basi anamwambia mimi kiwango hichi cha pishi hakinitoshi. Alipomjibu hivyo, Sahaba wa Mtume Bwana Anas ibn Malik qala, alimwambia la umma lak, wewe huna mama nini? Kidogo imempanda Ibn Abbas kumwambia ya kwamba kinachokutosha kwa kukogea ni pishi na kinachokutosha kwa kutawadhia ni kibaba. Yule bwana alipojibu mimi hainitoshi, alimwambia wewe labda huna mama, hukuzaliwa na binadamu ni wewe, wewe umechimbuka katika jabali, umepasuka katika mti ni wewe. La umma lak, huna mama wewe. Qad kafa man huwa khairun minka, kiwango hichi bwana kimemtosha yule ambaye ni bora zaidi kuliko wewe. Nani? Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akitawadha kwa maji yapatayo kibaba na akikoga kwa maji yapatayo pishi mpaka vibaba vitano, wewe unasema hakikutoshi? Hapo itabidi ufanye mazoezi tu, ujitahidi tu, yakutoshi. La, kama iko haja unaondosha uchafu katika mwili wako, ama kwa kuyatumia maji kwa ajili ya haja ambayo imelazimu, hapo haambiwi mtu kuwa anafanya israfu. Lakini bure bure kama anamwaga tu, ataambiwa anafanya israfu. Qad kafa man huwa khairun minka, kwa hakika kimemtosha kiwango hicho yule aliye bora kuliko wewe, Rasulullah, naye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii pia rawahu Ahmad wal Bazzar wa Tabarani fi al-Kabir bisanadin rijaluhu thiqatun. Wameisimulia mbona hawa Ahmad na Bazzar na Tabarani. Tabarani ameitaja katika kitabu chake Al-Kabir bisanadin, kwa mategemezi ambayo rijaluhu thiqatun, wale watu wake walioitaja hadithi hii ni watu madhubuti au watu wa kweli. Waruwiya an Abdullah ibn Umar, na imesimliwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marra bi Sa'd, Mtume siku moja alipita kwa bwana Saad, wa huwa yatawaddau, akamkuta na tawadha. Faqala, lakini utumiaji wale maji alikuwa anatumia vibaya. Mtume akamuuliza Saad, ma hadha sarafu ya Saad, hii ni israfu ya aina gani Saad unafanya juu ya maji? Faqala, akauliza kwa unyenyekevu mkubwa Saad akasema, wa hal fil ma'i min sarafin, kwani katika maji vile vile kuna israfu? Yeye anadhania israfu labda pesa, matumizi, chakula. Haya maji anayaona pengine watu wamemiliki mengi sana, wanayachezea bure tu. Wa hal fil ma'i min sarafin, na je katika maji kuna israfu vile vile, yani kuna kupindukia mpaka katika matumizi? Qala, Mtume akamjibu, naam, ndiyo, maji vile vile yanaambiwa mtu anafanya israfu. Wa in kunta ala nahrin jarin, hata kama unajiona hapo ulipo uko kwenye mto wa maji unaopita, hutakiwi kutumia ovyo. Wewe kama unajiona una mto hapo wa maji, kuna watu katika dunia wanakufa na kiu. Kama unajiona unafungua maji kwenye pipe ya mfereji, basi kuna watu wanafuatia maji kwa masafa marefu sana, na wako wananunua ndoo ya maji kwa shilingi 1000, 2000, ndoo ya maji. Basi tumia maji vyema sana. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na Mwenyezi Mungu anasema tumejaalia kwa maji ndo kila kitu kinapata uhai. Kitu ambacho kinahuika kwa sababu ya maji, basi hayo maji uyatumie kwa uangalifu mkubwa. Walau wa in kunta ala naharin jarin, na hata kama uko katika mto wa maji unaokwenda. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo pia ameisimulia Ahmad wa Ibn Majah, wa fi sanadihi dha'fun, lakini katika mategemezi yake mna udhaifu. Wal israfu, na Said Sabiq anaendelea kusema huku kupindukia mpaka katika matumizi ya maji, yatahaqqaqu biistimali alma'i lighairi faida, kutapatikana hakika yake kwa kuyatumia maji bila ya faida yoyote, bila ya faida ambayo shar'iyyati ya kisheria. La, kama mtu anayetumia maji pale kwa faida ya kisheria haambiwi kwamba kapindukia mpaka, hana israfu pale, kwa sababu maji inabidi lazima pale ayatumie kisheria, kuondolea hadathi, kusafisha kitu ambacho kinafanya tabu, hakitaki kutoka.
Kaan yazida fil ghasli ala thalathi, kama kwa mfano mtu anapindukia mpaka katika kukosha viungo vyake vya kutawadhia zaidi ya mara tatu, ataambiwa kwamba sasa anafanya fujo, amepindukia mpaka katika matumizi ya maji. Kwa sababu fi hadithi Amr ibn Shu'aib, katika hadithi ya bwana Amr ibn Shu'aib, an abihi, aliyeipokea kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kaipokea kwa babu yake, radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi nao wote hawa. Anasema jaa a'rabiyun ila an-nabii, alikuja bedui mmoja kwa mtume, yasaluhu anil wudu, anamuuliza mtume kuhusu habari ya kutawadha. Fa arahu thalathan thalatha, bwana mtume akamuonyesha udhu unatawadhwa, kila kiungo kinakoshwa mara tatu tatu, isipokuwa kichwa. Mara nyingi mtume akikosha mara moja moja, akipangusa mara moja moja. Qala, kisha bwana mtume baada ya kumuonyesha bedui mara tatu tatu akamwambia hadha alwudu, hivi ndivyo udhu unavyotawadhwa. Man zada ala hadha, mwenye kuzidisha juu ya hivi, faqad asaa, huyo amefanya makosa, wataadda, na amevuka mpaka, wadhalama, na amedhulumu. Maana yake maji ukiyatumia ovyo, ama itakuwa unamdhulumu binadamu au mnyama wako ambapo wanateseka, wewe umeachia maji ovyo yanamwagika. Kwa hali kama hii inaonesha hata sisi watumiaji mifereji kuifungua mifereji kwa sana bila faida yoyote itakuwa ni makosa. Basi mwenye kutawadha afungue mfereji kwa kiasi cha hali, na kama atayateka mtu maji ayatie kwenye kopo ende akatawadhie pembeni, ni aula, kutokana na maneno ya mtume haya kwamba atakayekiuka mpaka juu ya vile amefanya vibaya na amechupa mpaka na amedhulumu. La, kama iko haja ya kutumia maji, basi kama haja ya kisheria imebidi, basi haambiwi mtu kama anafanya fujo. Rawahu Ahmad wa An-Nasa'i, hadithi ameisimulia Ahmad na Nasai wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaima bi asanidin sahiha, wote hawa wamepokea hadithi hii kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Na nadhani hadithi hii tumewahi kuikuta nyuma, mtume anamwambia bedui kama hayo. Wa an Abdullah bin Mughaffal, na kutokana na Abdullah bin Mughaffal radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, innahu sayakunu fi hadhihi al-umma, kwa hakika watakuja tokezea katika umma huu wa Kiislamu, umma wake Muhammad wa mwisho, qaumun, watatokezea watu, ya'taduna fi tuhuri, watakaochupa mpaka katika kutawadha, yaani watakaotumia maji bila ya faida yoyote. Atakuwa anamwaga mtu maji bure tena na tena na tena na tena. Wadua, na wako watakaokiuka mpaka vile vile katika kuomba dua vile vile. Wako wataomba makaburi, wako wataomba majiti, mizimu, mianzi, mibuyu, wako wataokiuka mpaka kwenye kuomba vile vile. Watakuja katika umati wangu, wako wataokiuka mpaka katika kutawadha na wako wataokiuka mpaka katika kuomba. Rawahu Ahmad, hadithi hii amesimulia Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah. Qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari, kariha ahlul ilmi, wamechukia watu wa ilmu, wanavyuoni, fi ma'il wudhu'i, kuhusu maji ya kutawadhia, an yatajawaza fi'li nabii, kukiukwa kitendo ambacho kafanya mtume. Wamechukia sana wanavyuoni kumwona mtu atawadha kuliko vile ambavyo mtume kafanya, yani mara tatu ndo mwisho wake. Kariha ahlul ilmi fi ma'il wudhu, wamechukia sana watu wa ilmu katika maji ya udhu, an yatajawaza fi'li nabii sallallahu alayhi wasallam, kukiuka kitendo cha mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni sunna mojawapo katika sunna za kutawadha, ni kubana matumizi, kutumia maji kwa kiasi cha haja. Sunna ya 15, addu'a athnaahu, ni kuomba dua wakati mtu anatawadha.
Lam yathbut, kwa hakika haikuthibiti, min ad'iyati alwudu'i shay'un, katika dua za kutawadha hakikuthibiti chochote, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu madhubuti kilichopokelewa kwamba mtume anaomba dua wakati anatawadha, ghaira hadithi Abi Musa al-Ash'ari, isipokuwa katika kupekuliwa pekuliwa imekutikana hadithi moja tu ya sahaba wa mtume bwana Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qal, ambaye kasema ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam biwudu'in, nilimpelekea mjumbe wa Mwenyezi Mungu maji ya kutawadhia. Fatawaddaa, basi akatawadha mjumbe wa Mungu. Fasami'tuhu yad'u yaqulu, basi mimi nikamsikia anaomba dua kwa kusema Allahumma ighfir li dhanbi, e Mola wangu nisamehe mimi dhambi zangu, wawasi' li fi dari, na unifanyie wasaa katika nyumba yangu, wabarik li fi rizqi, na untilie baraka mimi katika riziki zangu. Abu Musa al-Ash'ari anasema faqultu, nikamuuliza bwana mtume, ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sami'tuka tad'u bikadha wa kadha, nimekusikia hivi punde unaomba dua namna hii na hii na hii, unataka riziki hivi hivi hivi. Qala, mtume akajibu, wa hal tarakna min shay'in, dua hizo unadhani zimebakisha chochote katika haja za binadamu? Zimefunga kila kitu kimo ndani yake. Ikiwa kuna hadithi ambayo inatoa dalili kwamba mtume ameomba dua kwa kutawadha, basi hii ni moja peke yake ya Abi Sa'id. Pamoja na kutokezea hadithi hii, hadithi ambayo rawahu an-Nasa'i, ameisimulia Imamu an-Nasa'i wa Ibn Sunni biisnadin sahihin, tena kwa mategemezi yaliyo sahihi, lakini an-Nasa'i, lakini Imamu an-Nasa'i mmoja katika waliosimulia hadithi hii, adkhalahu fi babin, ameiingiza hadithi hii katika mlango ma yakulu ba'da al-faragh min al-wudhu'i, wa yale asemayo mtume baada ya kumaliza kutawadha, si anapoanza kutawadha au si wakati anaendelea kutawadha. Nasai ameipokea hadithi hii ya Abi Musa al-Ash'ari kwamba Abi Musa al-Ash'ari ampelekea mtume maji ya kutawadhia, akamsikia mtume anasema, lakini Abi Musa hakubainisha pale, akamsikia mtume anasema dua ile anaanza kutawadha au yumo katika kutawadha au baada ya kutawadha. Imamu Nasai kaipokea hadithi hii pamoja na Ibn Sunni, lakini Nasai wakati anaieleza hadithi hii katika sahihi yake Nasai, ambayo katika maktaba tutakayoifungua hapa inshallah mfungo mosi, sahihi ya Nasai ipo katika sahihi yake. Nasai ameiingiza hadithi hii katika mlango yale anayosema mtume baada alfaraghi min alwudhui, baada ya kumaliza kutawadha. Wa Ibn Sunni tarajama, na mwenzake Ibn Sunni ambaye ni mmoja katika waliopokea hadithi hii pamoja na Nasai, yeye Nasai tarajama lahu, ameifasiri hadithi hii kutoka kwa Nasai. Ibn Sunni tarajama lahu, ameifasiri hadithi hii kutoka kwa Nasai. Babu ma yakulu, akatia kitabuni kwake mlango wa yale ambayo mtume anayasema baina dhaharani wudhuihi, baina ya kudhihiri udhu wake, yani katikati ya udhu. Hivyo ndivyo ilivyokuja. Kama kuna kitu cha kutegemea wakati wa kutawadha au mtu anaanza kutawadha, kama kuna hadithi ya dua, basi ni hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, na pia haikusalimika na wapokezi wake. Nasai aliyepokea hadithi hii ameitumbukiza katika yale yasemayo mtume baada ya kutawadha. Ama mwanzo wa kutawadha kilichokuja ni hadithi dhaifu, lakini inao msingi kwa kuwa njia zake za kupokelewa ni nyingi. Limekuja tamko la bismillahir rahmanir rahim mwanzo kutawadha. Wakati wa udhu unaendelea, hakikuja kitu sahihi, na yale wayasemayo baadhi ya madhahib kwamba Allahumma bayyid wajhi, Anapokosha uso, kuna baadhi ya madhehebu wanasema, Mwenyezi Mungu ung'arishe uso wangu, huku anakosha uso. Yauma tabyaddu wujuhun, siku ambayo zitang'ara uso. Wataswaddu wujuhun, na zikasawika nyuso nyingine. Akitawadha mkono wake wa kulia anasema Allahumma a'tini kitabi biyamini, Mwenyezi Mungu nipe kitabu changu na kulia. Na akitaka kushoto anasema Mwenyezi Mungu usinipe kitabu changu na kushoto. Alimradi hizi ni dua ambazo ma anzalallahu biha min sultani. Kama wanafundishwa watoto tu, basi vile vile kuna hatari ya kuja kulemaa mtu akadhani kwamba hiyo ni sunna au ni fardhi au anafanya jambo jema lakini halina msingi ndani yake. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari imekuja, Abu Musa hakubainisha dua ile mtume anaisoma wapi, lakini Imamu Nasai kaiwekea mlango wake kwamba anaoyasema mtume baada ya kutawadha. Kilichokuja katika dalili za mtume anasoma dua lakini baada ya kutawadha. Qala an-Nawawi, Imamu an-Nawawi akasema wa kilahuma muhtamalun, yote mawili haya kwa hakika yanachukuliwa. Akisoma mtu dua baada ya kutawadha au baina dhaharani wudhui, yani baada ya kudhihiri wudhu wake pale anashaanza kutawadha, anasema Mnawawi yote mawili hayo mimi ninayaona yanatumiwa, muhtamalun, yamechukuliwa katika maana ya dua ile. Addu'a ba'dahu, ama kuhusu kuomba dua baada ya kutawadha, hapa sunna imethibiti. Ya 16 katika sunna za udhu, addu'a ba'dahu ni dua baada yake udhu. Shatawadha mtu kamaliza, sasa kama anaomba dua, hapa sunna imethibiti, ndio wakati wake hasa. Imethibiti sunna hiyo lihadithi Umar radhiyallahu anhu qal, kutokana na hadithi ya Saidina Umar, Mwenyezi Mungu amradhi, ambaye kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema ma minkum min ahad, hapatikani yoyote miongoni mwenu hata mmoja, yatawaddau, atakayetawadha, fayusbighu alwudhu'a, akakamilisha udhu, thumma yakulu, kisha baada ya kutawadha akasema. Hii ndio sunna ya mtume. Thumma, kisha baada ya kutawadha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia ya kwamba hakuna mola yoyote afaaye kuabudiwa kwa haki ila Allahu wahdahu la sharika lahu, ambaye yeye ni mmoja peke yake, hana mwenziwe, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudia hakika ya Muhammadi abduhu wa rasuluhu, ni mtumwa wake na mjumbe wake. Basi hakuna yoyote atakayesema maneno hayo baada ya kutawadha. Mtume anasema illa futihat lahu abwabul janna, isipokuwa hufunguliwa yeye milango ya peponi. Athamania, yote minane, yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia kwa mlango wote anaopenda mwenyewe. Baada ya kutawadha atakiwa mtu atoe shahada hii, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Moja hiyo, rawahu Muslim, hadithi amesimulia Muslim. Dalili ya pili, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, na kutokana na Abu Sa'id al-Khudri Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadha, faqala, akisha akasema baada ya kutawadha, subhanaka allahumma wa bihamdika, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu na kwa sifa zako ndo ninakutakasa. Subhanaka allahumma wa bihamdika. Baada ya hapo, ashhadu an la ilaha illa anta, mimi ninashuhudia ya kwamba hakuna mola mwingine afaye kuabudiwa ila wewe. Astaghfiruka wa atubu ilaika, nakutaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa yote niliyoyafanya na ninarejea kwako mimi. Atakayesema maneno hayo, kutiba fi raqin, ataandikwa kwamba yeye ni mmoja katika waliomo katika daftari raqin manshur, daftari la ngozi lilokunjuliwa yaumul qiyama hilo. Thumma ju'ila fi tabi'in, kisha baada ya kuandikwa katika hicho chombo cha raqin, Mwenyezi Mungu anakijua kimekaaje, kisha itawekwa katika chapa maalum, stempu maalum. Falam yuksar ila yaumil qiyama, haivunjiki, isivunjwe muhuri huo mpaka siku ya Kiyama. Rawahu Tabarani, Hadithi hii ameisimulia Tabarani fil Awsati, katika kitabu chake alichokiita Awsat. Wa ruwatuhu ruwatu sahih, na wasimuliaji wake ni wasimuliaji waliokuwa ni sahihi. Wallafdhu lahu, na tamko lake yeye mwenyewe Tabarani. Warawahu an-Nasai, na vile vile hadithi hii akaisimulia Nisai. Waqala fi akhirih, na akasema mwishoni mwa hadithi hii, khutima alaiha, akisema maneno hayo atapigiwa muhuri juu yake, bikhatamin, kwa muhuri ambao fawudiat tahta al-arshi, kisha uwekwe muhuri huo chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Falam tuksar, usivunjwe muhuri huo ila yaumi alqiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Wasawaba waqfuhu, na imesibu kwamba ni maneno ambayo yameanzia kwa sahaba. Hii ndiyo hali ya dua katika jambo la kutawadha. Kilichothibiti ni baada ya kutawadha, ama hapa uko usahihi. Ipo hadithi imekuja, maimamu wakatia, wengine wametia baada ya kutawadha, wengine wametia ndani ya kutawadha kwenyewe, lakini hakikuthibiti kitu madhubuti sana. Lakini baada ya kutawadha imethibiti hivi. Moja ni kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pili ni kumtakasa Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya shahada, subhanaka allahumma wa bihamdika, halafu nashuhudia ashhadu an la ilaha illa anta, kisha msamaha, astaghfiruka wa atubu ilaika. Hayo unayafanya baada ya kutawadha. Na iko dua ambayo imezoeleka mara nyingi tunaikuta katika vitabu vidogo vidogo vya fiqh, majaa labda safina na hivi na hivi. Wa amma duau, ama kuhusu dua hii ifuatayo, Allahumma ja'alni min at-tawwabin, ee Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa ni wenye kutubia. Waj'alni min al-mutatahhirina, na unijalie mimi kuwa ni miongoni mwa wale wanaojitahirisha. Dua hii fahiya fi riwayati Tirmidhi, ni katika moja ya mapokezi ya Imam Tirmidhi, lakini yeye mwenyewe Tirmidhi baada ya kuipokea hadithi hii ndani yake mna dua hii, waqala fi hadith, akasema katika hiyo hadithi, wa fi isnadihi ittirabun, kwa hakika katika mategemezi yake mna kuyumba, hamna kitu sahihi. Imekuja hadithi lakini ndani ya mategemezi yake kuna ittirabu. Hadithi zilizokuwa sahihi ni zile shahada na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kushuhudia kisha kuomba maghfira, ama zile sahihi. Na hii kama anataka kuomba mtu ataomba, lakini huku akijua kwamba haikuja katika masnad ya kutegemewa. Ipo hadithi Allahumma ja'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina, na nyingine imeendelea waj'alni min ibadika salihina, namna kama hiyo. Lakini anasema Tirmidhi aliyepokea hadithi hiyo, wa fi isnadihi idhtirabun, na katika mategemezi yake mna kitu kuyumba, hakuna msimamo kwamba mategemezo ni sahihi. Tena anasema wala yasihu fihi shay'un kabirun, wala hakisihi ndani yake dua hii kitu kikubwa sana cha kutegemea. Baada ya hapo, sunna ya 17 katika sunna za kutawadha, salatu rak'ataini ba'dahu, ni kuswali rakaa mbili baada huo udhu. Kutawadha mtu kusali rakaa mbili sasa. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sunna hiyo imethibiti kwa hadithi ya sahaba bwana Abi Huraira. Anasimulia Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li Bilal, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alisema siku moja kumwambia Sayyidina Bilal bin Rabah, alimwambia ya Bilal, ewe Bilal, hadithni bi arja amalin, hebu nihadithie mimi kwa kitendo cha matarajio, amiltahu fil islami, ambacho wewe umekifanya kwa Uislamu. Kwa sababu inni sami'tu duffan alayka baina yadayya fil janna, nilipokwenda miraji mimi nimesikia sauti ya viatu vyako mbele yangu peponi. Duffan alayka, ad-dufu bidhammi, dufu, neno duffan alayka, duf inatamkwa kwa dhamma ya dali, maana yake sautu na'al, ni sauti ya kiatu, hala almashi, wakati mtu anapokwenda, ile mgongo wa kiatu anapokwenda, kasikia mtume sauti ile peponi. Qala, na alipouliza akaambiwa kwamba hii ni sauti ya viatu vya Bilal. Qala, Saidina Bilal akajibu, ma amiltu amalan arja indi, mimi kwa hakika sikumbuki kwamba nimewahi kufanya amali ya kutarajiwa sana na mimi, min anni lam atatahhar tuhuran, isipokuwa kwamba mimi sijitaharishi kwa tohara yoyote, ikiwa nataka kusali au kusoma Qur'ani au natia udhu tu, fi sa'atin min lailin au naharin, katika saa yoyote, si usiku si mchana, kila ninapotia udhu sitii udhu isipokuwa sallaitu bidhalika tuhuri ma kutiba. Ikapatikana hoja au dalili hapo kwamba ziko rakaa mbili sunna mtu kusali baada ya kutawadha. Hapa wanatilia hoja watu wa khurafati ya kwamba anaweza mtu akalifikiria jambo la ibada kuwa ni zuri akalifanya, na kisha sheria inampa kwamba ni zuri kweli, madhali kaona kuwa ni zuri yeye Muislamu, basi zuri tu. Kwa hoja gani? Kwamba Sayyidina Bilal ametawadha yeye mwenyewe tu kisha akasali rakaa mbili, wakati Mtume hana habari nayo mambo yale. Ndivyo wanavyodhani hivyo. Si kama Mtume hana habari nayo. Mtume kwa suala hili anawafundisha umati wake jambo kubwa sana ambalo litawapatia watu makdari makubwa. Ni yeye Bwana Mtume alomfundisha Bilali kila baada ya kutawadha udhu atakiwa Muislamu asali rakaa mbili. Sayyidina Bilal hathubutu kabisa kufanya jambo bila kupata uongozi wa Mtume. Wanadhani kwa khurafati hapa kwamba akafanya mwenyewe tu Bilali, alafu Mtume akauliza na alipojibiwa akatulia, hana suala jingine lolote. Hapa kwa uwazi kabisa Mtume anataka ku draw attention zetu sisi Waislamu nyuma huko, kutuzindua sisi jambo lenye manufaa. Anapomuuliza na Bilal, anamuuliza kwa manufaa ya kusomesha, kwa sababu hadithi zijazo mbele yake hapa ni yeye Mtume ndiye aliyefundisha kuswali rakaa mbili angalau kila mtu anapotia udhu. Wa an Uqba ibn Amir, na kutokana na bwana Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, ma ahadun yatawadda, hakuna yoyote atakayetawadha, fayuhsinu alwudhu'a, akafanya vizuri udhu wake, halafu baada ya kutawadha, Mtume anasema wayusalli rak'ataini, akaswali rakaa mbili. Katika rakaa mbili hizo yakbilu biqalbihi, akazielekea kwa moyo wake wote, wa wajhihi, na uso wake wote, ikawa haangalii huku wala huku wala hafikiri huku wala huku, akatulia katika swala fikra zake zote, wa wajhihi alaihima, na uso wake juu ya rakaa mbili hizo. Anasema hakuna jingine illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa huwajibika kwake yeye pepo. Kama ataweza kutawadha mtu udhu halafu akaja msala wake katika rakaa mbili zile taratibu kabisa, ajilazimishe kwa muda wote rakaa mbili zile, moyo wake uko pale na uso wake hauzungushi popote ila maudhui sujud. Mtume akachukua dhamana kwamba yeye wajabat lahu aljanna, atawajibishiwa pepo. Mtume kitaka zamani kitu kile. Sayyidina Bilal kafanya yale kwa sababu Mtume amekwisha sema zamani mambo yale. Asili ya Mtume kumuuliza pale alikuwa anataka faida ipatikane kwa Waislamu wengine, na hata kama kwamba Mtume alikuwa hajui, kuna sunna namna tatu kisheria. Kuna sunna ya kauli, Mtume ama aseme, au kuna sunna ya kitendo, ama Mtume atende, au kuna sunna ya ikrar, Mtume kulikubali jambo yeye. Sasa wewe na mimi tukivumbua mambo tukayaona mazuri katika ibada, nani atakayetokezea kuja kuyakubali kwamba hayo ndio? Yuko wapi mtume ambaye atathibitisha kwamba hiyo ikrar ishapatikana hapo, anakubali jambo? Sharti ipatikane ikrar, akubali mjumbe wa Mungu. Kwa hakika hakuna nafasi ya kupenya kupita mtu ili kutia lake katika Mwenyezi Mungu, iliyobakia ni kuitia pambani tu. Kwa hakika mlango utafungwa na nafasi ya kupenya mtu akaipamba dini ya Mwenyezi Mungu, kwa hakika ishapambika sana, na mpambaji ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwingine fundi atakayetia decoration ikaweza kufaa, ila atafanya fujo katika Mwenyezi Mungu, ataharibu tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amekamilisha, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, nami nishakuwa radhi Nyinyi Uislamu kuwa ni dini sahihi kabisa. Hadithi hiyo rawahu Muslim wa Abu Daud, Ibn Majah wa Ibn Khuzaima fi sahihi, na Ibn Khuzaima vile vile akasimulia katika sahihi yake. Wa an Khumran maula Uthman, na kutokana na bwana Khumran ambaye ni huru wake Sayyidina Uthman, annahu raa Uthman ibn Affan, kwamba yeye alimuona Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, daa biwadhu'in, akiagizia maji ya kutawadhia. Alipoletewa, fa afragha ala yaminihi, akamimina maji juu ya mkono wake wa kulia, min inaihi, kutoka katika chombo chake. Faghasalaha thalatha maratin, akaukosha mkono huo kiganja mara tatu. Thumma adkhala yaminahu, kisha akaingiza mkono wake wa kulia huo ushaukosha, fil wudhui, katika maji ya kutawadhia. Thumma tamadmadha, kisha akasukutua. Wastanshaqa, na akapandisha maji puani. Wastanthara, na kisha akayapenga kutoka puani. Thumma ghasala wajhahu, kisha akaanza kuosha uso wake thalatha mara tatu. Qala thalatha maratin thumma ghasala thalatha. Qala, kisha akasema Sayyidina Uthman, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yatawadda nahwa wudhui hadha, nimemuona na mjumbe wa Mwenyezi Mungu akitawadha, anatawadha mfano wa udhu wangu huu niliokuonyesheni hapa sasa hivi. Yaani mtume anaanza kwanza kukosha viganja vyake vya mkono kwanza, halafu tena ndo anakuja kusukutua na kupata maji puani na kuyatoa, baadaye ndo anaanza udhu. Si kama akifika anaanza udhu tu, anaanza kwanza mambo hayo kusukutua hayo na kukosha mikono. Thumma qala, kisha mtume alisema, man tawaddaa nahwa wudhui hadha, atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhaddith fihima nafsahu, katika rakaa mbili hizo asizungumze nafsi yake kwa jambo lolote la kidunia, akajitahidi kukaa kwenye swala ile.